Mnajifanya wajanja, mnajifanya mnaweza kuingilia kazi yangu. Sasa basi, hamtoweza kufanikiwa na hamtoweza kufanikisha jambo lenu. Na huyo mganga nimeshampa onyo, akijaribu kuingilia kazi yangu, jua la kesho hatoliona.
Kile ni nini? Mbona ni sauti za ajabu ambazo hatukuwahi kuzisikia hata siku moja katika masikio yetu? Ni kitu gani kile? Na ndugu yangu yuko wapi? Tangu tutengane kwenye njia panda hatukuonana tena, na sijui hata muda huu atakuwa yupo wapi na atakuwa katika hali gani, sijui atakuwa salama. Nachoka kiukweli, mpaka nashindwa nifanye nini. Sijui nimfuate kwake au ngoja niende nyumbani.
Zizo, vipi, mbona kama uko sawa? Au ndo nawaza hayo mambo yako?
Ni kweli Shu, mke wangu, siko sawa, kwani kila siku naona matatizo yangu baada ya kupungua ndo yanazidi, na nashindwa hata kuelewa mwisho wangu nakuwa vipi.
Vipi na huko ulipoenda na huyo Kitego, umefanikiwa?
Hapana, hatukuweza kufanikiwa, na yule mganga aliniambia turudi kesho, lakini pia wakati tulipokuwa njiani na Kitego tulisikia masauti ya ajabu ajabu, na nilishindwa kuelewa zile sauti zinatokea wapi. Naona ni kama ni miujiza miujiza ambayo inatokea tu katika maisha yangu kwa kipindi hiki.
Basi sawa, naona kama uko sawa, tungeenda ndani tu tukapumzike. Vipi, mbona umestuka hivyo? Ulikuwa naota?
Kuna ndoto nimeiota, na hiyo ndoto ni ya maajabu sana na nashindwa kuielewa. Nimeota nimewekwa juu ya mti na kuna mtu akiwa amejifunika mavazi mekundu na mkononi alikuwa ameshika kisu kikitirizika damu, na kuna maneno alikuwa akiongea, na hayo maneno nilikuwa nimeshindwa hata kuelewa. Na baada ya hapo aliteremsha kile kisu kifuani kwangu.
Hakuna jinsi tu mume wangu, Itabidi tu tuende kwa mganga, maana naona kila siku ya matatizo yapo zidi yako, kila siku. Yaani hapa msaada wa mwisho naona mimi ni kwenda kwa mganga tu. Ina maana huyo mtu hujamuona hata sura yake?
Hapana, sikufanikiwa kuiona hata sura yake, kwani alikuwa amejifunika mavazi mekundu na mkononi alikuwa ameshika iko kisu na kilikuwa kikibubujika damu.
Basi mume wangu, hapa hakuna hata jinsi, inabidi tu tuende kwa mganga. Tutashindwa kukaa na amani humu ndani, tutashindwa kuwa huru.
Mke wangu, na mganga amesema inabidi tuende kesho kule nilipoenda na Kitego, na hapa inabidi nisubiri hiyo kesho ikifika ndio nielekee kwa mganga ili nijue jinsi gani atakavyonisaidia, maana mpaka sasa nashindwa kuelewa maisha yangu sio yanaishi vipi. Naona kila siku tu matatizo ndio yanazidi kunizonga mimi, na nashindwa hata kuelewa chanzo ni nini ya haya matatizo, maana napitia wakati mgumu sana kwa kipindi hiki. Kulala kwangu imekuwa shida, hata nitembeapo nimekuwa mtu mwenye wasiwasi, nashindwa hata kuelewa hatima yangu inakuwaje.
Usijali mume wangu, najua unapitia wakati mgumu kipindi hiki, ila ipo siku haya yote yatapita na utakuwa sawa tu mume wangu.
Maisha yangu ni magumu na mingi napitia mitihani, na kule kazini nimeshafukuzwa kazi. Hatia yangu ni nini?
Kitego,
Msaada wangu ni nani?
unajua mpaka sasa nashindwa kuelewa haya matatizo.
Huruma yangu imenipea mtihani,
Baada ya kupungua ndio kwanza nazidi, na nashindwa kuelewa mwisho wake itakuja kuwa vipi, maana mpaka sasa niko njia ya panda, sielewi mbele yangu.
na mpenzi wangu hatuelewani, eti kisa leo nimefukuzwa kazi. Maisha yangu maseke jamani, mkombozi wangu ni nani?
Naona maisha kila siku yamekuwa changamoto kwa upande wangu, yaani nashindwa kuelewa.
Kwa hayo maongezi unaongea, hata mimi nashindwa kuelewa pia. Unaniambia kuwa upo njia ya panda na hapa tumekaa njia iliyonyooka kabisa. Sasa unanichanganya, na unakumbuka kuwa huko tulipotoka tumepitia misukosuko mikubwa sana na tumekutana na vicheko vya ajabu ambavyo hatujawahi kuvisikia kwenye masikio yetu. Pia unanichanganya kiukweli kaka.
Yaani Kitego hujui tu, ndio maana nasema hivyo, lakini kilichonitokea nashindwa hata kuelewa. Wakati tunarudi kutoka kule kwa mganga, nilisema nikajipumzishe ndani. Kuna ndoto niliota ya maajabu sana, na hiyo ndoto nashindwa hata kuielewa. Kuna mtu akiwa amejifunika matambaa mekundu na alikuwa ameshika kisu kikitiririka damu, na kuna maneno alikuwa anayazungumza, na baada ya hapo kile kisu alikichemsha katika kifua changu.
Mbona naanza kuhisi baridi si baridi, yani unanitisha kaka. Moyo unadunda kama spika. Hiyo ishakuwa tatizo sasa. Hivi nikuulize swali moja. Wewe hukuwahi kutembea na mke wa mtu labda au kudhulumu mali ya mtu? Maana maisha sasa yamebadilika, kila mtu unamwona mchawi. Hata kijana HB handsome boy ni mchawi, usiku anawanga vile vile na bibi yake. Je, hujafanya kitu chochote kibaya kaka kweli wewe?
Amna Kitego, kama unavyonijua mimi sijawahi kutembea na mke wa mtu wala kumdhulumu cha mtu. Maisha yangu ni yale yale tu, kujitegemea na kupambana. Ila nashindwa kuelewa, labda sababu inaweza ikawa ni yule mwanamke ambaye nilimfanyia msaada, inaweza ikawa tatizo kwa upande wangu, lakini hamna kingine chochote. Yaani hapa acha tusikilizie kuhusu yule mganga alivyotuahidi hiyo siku twende, ili nijue atanisaidia vipi, maana napitia wakati mgumu sana kwa kipindi hiki.
Mbona kaa mchawi tunamwongelea ndo yule? Maana yupo pekupeku alafu kavaa kanzu. Wewe umewahi kuona wapi? Na mbona kakuangalia sana? Anakujua?
Hapana, mimi simfahamu. Alafu Kitego, hapa ni mjini. Kila mtu atapita kwa njia yake. Anaweza akawa chizi mwenda wazimu, yupo katika pilika pilika zake tu. Mimi naona tutaonana hiyo kesho, ili tuelekee huko kwa mganga.
Sasa nenda huko ukutane nao mchawi alopita. Maana mbishi mbishi sana.
Tabia yako ya kupenda kunifuatilia leo imefikia mwisho. Na nilikuonya zaidi ya mara tatu, lakini uelewi. Sasa basi, jua ulozoea kuliona hutoliona tena. Yaani leo ndo mwisho wako. Mimi ndo Jini Balkis. Kauliza ujinini kote utakwambia mimi ni nani. Unachotakiwa kufanya ni kusali sala zako za mwisho tu, maana leo sitokuacha salama. Sina maneno mengi. Acha nikuonyeshe kilichomtoa kanga manyoya. Na leo ndo utajua kwa nini mfuko wa simenti haupatikanaji supermarket.